Sasa na teknolojia inayotuzunguka tunajaribu kuangalia ni jinsi gani tutawawezesha wenzetu wa jeshi la polisi kuendelea kurespond kwenye issue za crisis kwa uharaka, kuhakikisha kwamba teknolojia haitawatupa mkono kwenye mawasiliano ili kuendelea kuhakikisha jamii inabaki salama wakati janga linashughulikiwa. Kwa hiyo mafunzo haya tunategemea washiriki hawa ambao wote ni viongozi wa juu kutoka jeshi la polisi watayachukua na kuyashusha chini kwa watendaji wa jeshi la polisi wa chini.
Kwa hiyo mafunzo haya tumeona ni muhimu sana kwa sababu yametupa weledi jinsi gani tutaweza kurespondi pale ambapo kuna mafuriko, jinsi gani ya kuiandaa jamii na kuihabarisha ili iweze kufahamu nini kinaendelea, kuwaondolea wasiwasi ili waweze kuwa watulivu na hatimaye tatizo ambalo limetokea liweze kutatuliwa.
Mafunzo haya yamekuwa ya msaada kwetu sisi. Tumejifunza jinsi ya kuweza kukabiliana na majanga na uandaji wa taarifa za majanga ili kuweza kuelimisha wananchi. Tunajua muda wote majanga huwa tunayategemea kutokea. Hivyo tumejifunza mbinu mbalimbali ya kuandaa mpango mkakati wa majanga yakitokea nini kifanyike. Washiriki wamefundishwa mbinu mbalimbali za kuandaa mpango kazi wa kupambana na majanga. Tunafahamu majanga yanapotokea umma huo unakuwa na taharuki. Sasa mkakati tuliojifunza ni namna ambavyo mtajipanga. Kwanza utajua majanga limetokea, nishirikiane na taasisi zipi kutegemea na janga lenyewe. Baada ya kushamaliza mpango kazi, ujue kila muda wananchi wanatakiwa kupata taarifa ili kuondoa ile taharuki iliyopo na hatimaye kuweza kuweka amani na utulivu katika jamii. Kwa hiyo haya mafunzo yataenda kuwawezesha washiriki waliopata haya mafunzo kwenda kuwa chachu ya kuandaa mipango kazi kwa wale ambao hawakupata hii fursa, ili na wao waweze kutekeleza hii mipango kazi ya kukabiliana na majanga.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.